Nilisema ukiona ndoa inaenda miaka mingi, ujue kati yao yupo mmoja mwenye akili kuliko mwenzake, ambaye ana uwezo wa kumwendesha huyu mwingine wafike mbali. Yaani yuko mmoja amekubali kuwa mjinga, amekubali kuwa mpumbavu, amekubali kama hana akili sawa sawa, lakini ndio mwenye akili kuliko huyu anayejifanya na akili sawa sawa. Kwa hiyo huyu akipaniki, mwenye akili anashuka anamwomba msamaha, wakati kosa ni la huyo huyo ambaye anajifanya na akili. Yeye anamwomba msamaha, anashuka, anajifanya mjinga, anamaliza tatizo softly bila kupambana, kwa sababu akili ziko sawa sawa. Ukiona watu wamefika mbali, yupo mwenye akili anaiongoza hiyo. Sasa nyie mlio kwenye ndoa, swali, mlio kwenye ndoa, unavyojiona, nani mwenye akili sawa sawa aliyefikisha ndoa imefika hapo? Nani mwenye akili sawa sawa? Na usinyoshe kidole kitakachotuambia nani anaombaga msamaha kwa mwenzake, huyo ndiye mwenye akili kwenye hiyo nyumba. Kwa sababu wana falsafa wanasema ukiona mtu anaomba msamaha ana akili timamu, anatambua makosa yake, anatambua mahali alipokosea. Ukiona mtu ni mbishi kuomba msamaha, kosa sio la kwake, mentality hayuko sawa. Akili inakusaidia kugundua mapungufu yako. Ndio maana mwenye akili akikosea anaomba msamaha. Ukiona mtu anasema